Ya, nimerudi tena na wasalimu tena kwa njia nyingine ambayo tunaweza kutumia tena kuweza kutatua masuala ya madeni, kuweza kutatua masuala ya wale watu ambao wana pesa madeni yetu lakini hawajalipa, na pia kuweza kutatua pengine unatafuta kazi na haujapata, pia hii video unaweza fanya. Kwa wale ambao mnatafuta hata mbinu ya kuolewa ama kuoa, unaweza fanya. Unatafuta visa, unaweza fanya. Unatafuta biashara capital upate kuanzisha biashara, pia hii video unaweza fanya. Unaweza kuitumia hii video katika masuala mengi tu ya maisha. Kila moja mwenye atasikiza hii video na kuitazama, basi yale mambo ambayo ungetaka kuachieve, naomba ukageuze hayo mambo na ukafanye kwa hii video. Manake hii video ni iko na option nyingi sana ambazo inaweza kugeuka na iweze kusaidia. Kitu ambao utahitaji ni yai, yai la kuku ama yai la bata. Kama Mungu akikusaidia upate yai la bata, itakuwa iko mbele sana. Jambo la pili, utahitaji pilipili hii ya ageta. Utahitaji tu mbegu 7, si yote, mbegu 7 nadhani umeshaiandaa na kuitayarisha, umeizika siku 3, siku 5, siku 7, siku 14, siku 21 umeshazika. Sasa umetayarisha kwa ajili ya kazi ya kiroho. Jambo lingine ambalo ni la tatu utahitaji ni kalamu ya nyekundu hii ambao utataka, kwa sababu kuna namba hizi ambazo nitataka uzitumie uweze kuandika namba hizi. Hizi namba nitataka utumie, hizi namba ni za kiroho, naweza kuzitumia kwa masuala ya kiroho, zina maana nzuri sana yaliyo ya muhimu ya faida katika masuala ya kiroho. Sasa hizi namba nitahitaji usichore katika yai hili. Namba 77 hii unachora hapa mpaka 21 hii unachora namna hii, 77 21 alafu 3 utachora kwa yai hili. Ukishamaliza kuchora, sasa jambo linafuata, utachukua yai hili uliweke mkono wako wa kushoto, alafu uchukue mbegu 7 uombe nazo, alafu utafune. Ukisha tafuna mbegu 7 za pilipili hii, sasa kile kinafuata ni wewe umeze, alafu uanze kuomba. Utatumia Zaburi 144 kuanzia mstari ya kwanza mpaka ule wa mwisho. Wa mwisho ni 15. Utarudia mara 41. Ukisoma unarudia, ukisoma unarudia mara 41. Ukimaliza ndipo uanze kuomba vile unavyotaka na vile moyo wako unakupeleka. Zungumza na Mungu ukiwa umeshika yai hili kwa mkono wako wa kushoto. Sasa sema vile unavyotaka, sema matamanio ya moyo wako. Ukishamaliza kuongea na Mungu vile unavyotaka, ni vizuri sana uifanye sala hii asubuhi na mapema kabla haujaongea na mtu yeyote. Kabla ukiamka tu, wewe usiongee na mwanadamu, usipige mswaki, usiombe maji ya kupiga mswaki kwa mtu. Wewe anza huduma hii, fanya huduma hii. Ukimaliza kuomba, iweke ili yai mahali ambapo unajua watu hawawezi kuchukua wakalipika kafikiria ni chakula. Ngojea mpaka masaa ya jioni, saa 12 mpaka saa 3 usiku. Hapo hiyo masaa tafuta barabara huko nje ambayo ni inaitwa T junction, yani ya njia tatu, barabara ya njia tatu ile makutano ya njia tatu, makutano ya njia tatu. Sasa uende hapo na upasue ili yai, maji yake yasikuangukie. Uwe makini sana unapopasua, maji yake yasikuangukie. Ukishalipasua, geuka uanze kwenda nyumbani. Usiangalie nyuma kabisa. Baada ya kupasua ili yai, usitazame nyuma. Nenda nyumbani, alafu shukuru Mungu. Kati ya siku ya kwanza mpaka siku ya 7, yale mambo ambayo umetaja pale yataanza kutokea. Utakuwa na jambo la kupiga simu Kenya Mombasa katika Global Solution ama katika Dr. Wilson Swahili channel hii uweze kunijulisha yale yaliyotokea. Na ninaomba wengine Naona mnatuma video nyingi sana, ushuhuda nyingi kwa channel na pia ushuhuda katika WhatsApp mkisema yale yametokea. Naomba muandike video, murekodi video alafu nitumie niweke kwa internet watu waone, kwa sababu watu wananiambia mbona hatuoni, mbona hatuoni, na wengi mnanitumia hizo ma testimony kwa WhatsApp. Fanya mtu mwingine pia aone kwamba ni kweli inatumika hapa. Utafanya hivyo, itakusaidia kufungua masuala yale ambao utakuwa umeitisha Mungu kwa hiyo maombi. Ubarikiwe. Karibu kwa mikutano yetu ya Crusade na Revival. Tuko nayo hapa Mombasa, hapa nje. Takuwa nikiongea na watu wa Mungu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3. Tuko na mkutano mkubwa wa Revival hapa katika kanisa letu, na kanisa letu huduma yetu imekuwa inaitwa Kingdom Champion Ministry, yani shujaa wa kiufalme, huduma ya shujaa ya kiufalme. Lakini Mungu ametujalia tunakuanga hatujaregister, tunakuanga hatujajiandikisha. Sasa kwa sababu ya uwezo na sheria iliyopo kwa serikali, basi imebidi kabla hatujapata kujiandikisha tunafanya chini, tumekuwa affiliated na huduma ingine ambayo imejiandikisha. Kwa hivyo huduma yetu imegeuzwa jina, pale juu ni huduma ya kanisa, alafu hapa chini ndio huduma zile tunatumia kama championship. Sasa Kingdom Championship imebaki pale pale, manake ni shujaa wa ufalme katika huduma, lakini tunaenda na kanisa letu chini ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia pia sana, Evangelist Pastor Ezekiel. Tumekubaliana kufanya kazi chini ya huduma hiyo. Kwa hivyo wale ambao mnamjua Evangelist Pastor Ezekiel, unapoenda kwa Evangelist Pastor Ezekiel utakuwa unakaribia kuingia katika huduma ya Kingdom Champion Ministry. Tuko hapa sehemu za Mombasa, Mombasa Flat, hapa upande wa Mombasa Likoni. Sasa ukisikia New Life Prayer Center and Church Likoni, ni sisi tu tuko hapa upande wa Likoni. Sasa unaweza kuona New Life and Prayer Center Mombasa Likoni, ukafikiria ni kanisa ingine mbali, kumbe ni ile unajua tu. Ni sisi ambao tunafanya na New Life and Prayer Center Likoni. Kwa hivyo karibu nyote, na kwa sababu ya mahitaji mengi ya watu ile wanataka kuhudumiwa, ibada zetu zitabadilika baada ya crusade hii na revival ambayo inakuja. Tutabadilisha mtindo wa ibada, tutawatangazia vile ibada zetu zinaenda, kwa sababu maelfu na maelfu ya watu wengi walio na matatizo mbalimbali. Nimekuwa nikisafiri sana, sasa tengeneza nafasi ya kuwepo kwa ajili ya kuhudumia hao watu. Yuko Mungu atakayewabariki, yuko Mungu atakayewatetea. Asante na wacha Bwana awape neema. Amina.